Karibu tena. Tukisonga mbele ni kwamba asilimia kubwa ya wajane wanaofiwa na waume zao wakiwa na umri mdogo katika kaunti ya Vihiga wanaendelea kuhangaishwa hasa na familia za waume zao. Wito sasa ukitolewa kwa watawala kuingilia kati na kuona kwamba haki za wajane zinalindwa ipasavyo, anavyoarifu Sheldon Asahulu.
Alice Adhiambo, mjane mwenye umri wa miaka 35, amelazimika kukumbana na uzito wa mahangaiko kutoka kwa mikono ya familia ya marehemu mumewe, familia ambayo alidhani itakuwa yenye kumsitiri.
Hawa watu wamekuwa tu na hiyo matusi nini, matusi all the time. Mama anakuja anagonga mlango kila wakati, toka huyu, toka kwa boma yangu, hii ni mji yangu.
Bi Adhiambo anasimulia kuwa amekuwa akipokezwa vitisho vya kila mara, hasa anapoulizia haki ya urithi wa marehemu mumewe baada ya familia hiyo kuchukua hatua ya kubomoa makazi yake.
Ilikuja to an extent ambapo huyu mama alikuja akabomoa jikoni yenye nilikuwa nayo hapo, wakakuja wakabomoa choo na bafu. Saizi hiyo choo ilibomolewa kitu mwezi wa tatu. From mwezi wa tatu up to sai. Saizi nikitaka kwenda kwa choo natoka nikienda kwa jirani ya nini, shemeji yangu.
Taswira sawia anatuchorea mjane Violet Minayo, mama wa watoto wawili, ambaye baada ya mumeo kufariki mwaka 2017 alilazimika kurejea nyumbani kwao akiambatana na wanawe kwa kuhofia kuangamizwa na familia ya mumewe iliyombomolea makazi yake.
Ikakuwa tu vita inaendelea tu, wakachukua asidi wakamwaga kwa mapati, wakafanya nini, ndio baadaye nyumba sina mahali kwa kuishi na watoto. Nikaanza kuhangaika, kuna lala kwa mwenzangu mara mbili, naenda kwa mwenzangu mara mbili. Nikashangaa nitaenda wapi, nikabeba watoto, nikaona tu hakuna haja ushu ya kukua hapa nikisumbukana, dhani niende nyumbani.
Wawili hawa ni takwimu tu ndani ya wajane wengi katika kaunti ya Vihiga wanaolazimika kuishi na madhila bila usaidizi kutokana na kunyimwa haki na familia za waume zao.
My husband wakati alipokuwa mgonjwa, I use all resources. So it is me to stand firm, niweze nikasaidia watoto kwa masomo, niweze niwakawalishe, niweze nikawavalishe, lakini the environment yenye naishia, there is no any peace.
Nyonge mimi sina haki, naenda wapi, naelezea wapi? Nikisema naenda hapa mahali wanisaidie, ndio wananitupa. Nikienda hapa mahali wananisaidia, wananitupa. Nikarudi nikaangalia, nikashangaa. Kwa hii dunia wajane hatuna uwezo, hatuna mahali kunaweza kusaidiwa.
Kupitia mashirika ya kijamii kama vile Social Justice Center na shirika la Haki Afrika yanaendeleza hamasa kwa wajane hawa ya jinsi ya kutumia mahakama kutafuta suluhu.
Sasa mimi ndio nawapea hao mawakili.
Kulingana na Sami Mugita ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu, ukosefu wa ufahamu zaidi umechangia asilimia kubwa ya wajane kutoelewa mbinu za kupata haki zao, japo anawasuta baadhi ya maafisa wa utawala kuchangia kukandamiza haki za wajane hawa.
Wanakumbana na changamoto wakienda kotini, wanakumbana na changamoto wakienda kuonana na chiefs na sub chiefs, wengi ambao hawataki kutenda haki ama kutenda kulingana na sheria. Wanapata wameondolewa kwa mashamba ambayo wameachiwa na mabwana zao, wananyang'anywa, wanafukuzwa. Wengi hata wameweza kurudishwa makwao kwa sababu ya visa kama hivi. Jambo hili linazua hisia mingi sana ikizingatiwa ya kwamba sheria katika nchi ya Kenya inatuambia kwamba mjane ako na haki ya kurithi shamba ambalo ameachiwa na bwana yake.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon As.